Zanzibar umetoka saa ngapi?
Leo nimetoka saa 3 leo, boti ya saa 3:30 ile. Si kawaida yangu, kawaida yangu saa hizi nishafika hapa. Manake hata siku ile nilivyokuja nilitoka boti ya saa 1, yaani boti ya saa 7 mie narudi, ila leo ilipiga mvua sana asubuhi,
Ah, Zanzibar.
hapa hawezi kutokeka hapa yenyewe. Kama ingeendelea nimeiforce ilivyopungua tu, nikaona nitumie mwanya huo huo, ningeisubiria uhakika haijakata na sijauliza. Ile pili ilichangamka kidogo. Sasa leo tabidi nilale huku tena.
Kwa nini? Mbona bado mapema? Saa saa 8 saizi.
Muda naona ushakimbia saa hizi, mpaka nitoke hapa mpaka naipata bandari.
Pikipiki, kuchukua pikipiki unawahi.
Tabidi nichukue pikipiki ehe. Ikiwa ni hivyo naweza nikawahi kweli.
So itakugharimu hoteli tena kulala.
Ah, huku naye jamaa pale Mbande.
Ah.
Kwa sababu mamangu kahuswa timu. Baba yangu ndo mtu wa kule marehemu, Mungu amrehemu.
Ya, kama hivyo haina neno. Kubwa ni kuepuka gharama zile za
Zile lakini ikibidi tabidi ulale tu dokta, utafanyaje sasa? Na ndio ishabidi hivyo. Ndio maana mara nyingi sana huwa najitahidi, hata sometimes huwa nakuja kuchukua bidhaa huku, labda vitu vyangu vya kufanyia kazi, maana mimi seremala. Basi huja mapema boti ya saa 1 nafika huku saa 3, saa 7 nishamaliza kupita madukani mwendo, sababu nafikiria pia usumbufu, unachoka huku usafiri wao kama huna ubavu shida. Huo mwendo kasi tu leo nimepanda, lakini watu mpaka nje. Usafiri wa huku bwana changamoto sana.
Tabu kidogo.
Yaani nikifikiria kuja huku nafikiria bodaboda, bajaji ipenye penye we. Sasa leo ndo nimevizia mwendo kasi, ndo afadhali, maana nimeenda kuzunguka nayo kivukoni